A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu na wasikilizaji katika channel hii pendwa, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu tuende tukatazame katika kisa chetu sehemu nambari 35 na kuomba wewe ambaye bado hauja subscribe, wewe ambaye bado hauja like, wewe ambaye bado hauja share ili na wenzako wapate kuona, hebu nenda kafanye hivyo vitu. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare na usisahau kulike ili mradi wenzako wapate kuzifuatilia visa hivi. Na walillahi alhamdu, katika kisa ambacho tumekizungumza kilichopita, kuna aina fulani ya dawa tuliizungumza. Walillahi alhamdu, naona wapo watu kadhaa ambao wametamani kuipata dawa hiyo, wamejitokeza na wamesema kwamba wanasumbuliwa sana na mashaitani wa kijini, mpaka mmoja kadiriki kunitumia picha ya binti yake, namna alivyopandisha majini, anavyowapa watu shida, anafungwa kamba, anadhibitiwa, lakini akathubutu kunihadithia na akaniambia kwamba wameshahangaika kwa wataalamu mbalimbali, wamekwisha pita kwa waganga huku na kule, mashekhe na wachungaji na wazee, lakini swala lake yule binti limeshindikana. Sasa yuko mbali kidogo huyu mtu, yuko nje ya nchi na hayupo katika nchi za Arabuni wala katika nchi za Afrika, yupo nchi ya mbali kabisa, katika nchi ya Canada. Anasema tatizo hilo limemtesa sana binti yake, sasa anahitaji tiba. Walillahi alhamdu, mimi binafsi nasema kwamba wewe uliokuwa Canada, uwezekano wa kukutumia dawa upo, lakini utasafirishiwa kwa njia ya DHL. DHL itakuhusu. Kwa hiyo insha Allah, kwa wewe ambaye unahitaji iweze kukufikia dawa huko ulipo, basi jiandae kwa mfumo wa DHL, utaweza kuipata dawa zetu. Lakini pia kama kuna mwingine yoyote pale maeneo yoyote anatamani aweze kuipata dawa hii, basi asisite kuweza kutukumbusha, tunaweza tukampatia. Ni dawa nzuri, mujarabu, kali, barabara sana. Ni dawa ambazo zinakwenda kuondosha majini na kuweza kuwateketeza na kuwaangamiza na kuwafanya wasirejee tena insha Allah. Lakini kama utakuwa huko Tanzania itakuwa ni bora zaidi, walillahi alhamdu, insha Allah. Sasa hebu twende tukaendelee na kile kisa chetu. Wakati huo tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kufanya mambo mengine kama vile kushare, ili mradi na wenzako pia wapate kukiona kisa hichi insha Allah. Sasa hebu twende tukaendelee na sehemu ya 15, sehemu ya 15 katika kisa ambacho tumekuwa tukiendelea nacho biidhnillahi alkarim. No, sehemu ya 35, samahani, sehemu ya 35 baada ya kutoka sehemu ya 34. Naam, kwanza kabisa tujikumbushe kidogo tulipoishia, na tulipoishia ni pale ambapo Artham alikuja kwenye ngome ya akina Nair na kuomba azungumze na Nair. Sasa hebu endelea. Je, nini alichokuwa anataka kukisema Artham akimweleza Nair? Hebu endelea, uendelee kuona nini kinachoendelea. Basi Artham alikutana na jini mmoja akamuuliza yuko wapi Nair, wakati amekuja sasa ili aongee na Nair. Akamwambia Nair yuko wapi? Basi kwa kuwa alikuwa ni mgeni, yule jini alimshangaa na kumwambia, wewe ni nani hata unamtaka malkia wetu? Artham akasema naitwa Artham, ni binti wa Ruhani, nina shida muhimu na Nair. Basi yule jini akamwambia, ngoja nikupeleke mahali alipo. Wakati wanaelekea kufika mlango wa nyumba ya Nair, basi wakakutana na Fatan Basi walipokutana na Fatan, yule jini akamwambia Artham, akamwambia yule jini akamwambia Artham, habari zote za Nair muulize huyu, yeye ndiye anayejua alipo. Yani jini yule anayempeleka anamwambia kama unahitaji habari za Nair, huyu Fatani ndiye anayejua Nair anapatikanaje. Basi Fatani akamwambia, karibu binti, wewe ni nani na nikusaidie nini? Basi hakika Artham na Fatan hawakuwa wanajuana, hivyo Artham aliamini kila alipo pale ni mwema tu. Artham alikuwa anaamini hilo. Kisha Artham akasema, mimi naitwa Artham, ni binti wa mfalme wa Ruhani. Nina ujumbe nataka kumpa binti Kais ambaye ni Nair. Fatan akamuuliza, ujumbe huo unahusu nini? Ujumbe huo? Artham akasema, ni mambo ya kawaida tu na unamhusu yeye mwenyewe, kwa hiyo naomba kuongea naye kama hutajali. Fatan akamwambia, hivi unajua kama Nair anaumwa, ana matatizo yake, hivyo haturuhusu mtu yoyote kuweza kumsumbua. Kama hutajali nambie na mimi nitamfikishia. Basi bila ya kujua, Artham alimwambia Fatan kila kitu kuhusu mchezo aliochezewa. Fatan akamwambia, sawa, nimekuelewa, wewe nenda, nitamwambia. Asante kwa taarifa nzuri zitakazoamsha matumaini mapya ya Nairi wetu. Sasa Fatani anaelezwa kitu ambacho ndicho yeye kahusika nacho. Maana yake wanasema Waswahili, mbuzi kafia kwa muuza supu. Kwa hiyo Fatani kaelezwa kila kitu ambacho na yeye anakijua kila kitu. Basi Artham hakuweza kuonana na Nair, ila aliamini ujumbe umefika. Alirudi ili akaonane na Malilo. Alipofika tu kukaribia kwenye himaya ya Ozonia, akasikia harufu mbaya mfano wa gesi inayovuja. Artham wakati anajiuliza hiki ni kitu gani, basi ghafla akadondoka na kuweza kupoteza fahamu. Huyu Artham naye akapoteza fahamu. Basi baada ya masaa takriban mawili hivi Artham aliamka. Fahamu zilipomrudia alijikuta yupo kwenye chumba maalumu chenye baridi kali sana, tena ni baridi la barafu. Artham alipiga kelele akasema, naomba msaada, nani yuko hapa? Na kwa nini munifungie humu? Wakati akiendelea kulialia na kuomba msaada, ndipo akasikia sauti kwa nje ya kile chumba ikisema, kuwa mpole binti, mimi ni Ozi, ndiye niliyekuweka hapa. Artham akauliza, kwa nini unanifanyia hivi Ozi? Ozi akamwambia, himaya yangu haiwezi kusalitiwa hata siku moja. Nambie, ulienda kufanya nini kule kwa akina Nair? Kumbe wakati Artham anamuulizia Fatan kuhusu Nair alikwisha julikana. Hivyo Fatan alituma ujumbe kwa Ozi moja kwa moja, tena wa haraka, akimwambia afanye awezavyo amdhibiti Artham kabla hajamuharibia. Ndiyo Ozi akamkamata Artham, kisha akamwambia, akamweleza yote haya. Lakini pia Ozi akamwambia Artham, kwa taarifa yako, habari zako zote ninazo. Umeenda kwenye himaya ya akina Nair eti kwenda kuwaelezea habari zetu jinsi tulivyomfanya Yusuf Shah. Sasa wewe na Yusufu njia yenu moja, unakwenda kuzimu Artham. Basi wakati huo Artham anatetemeka kwa baridi kali. Sasa sikiliza msikilizaji, wewe ndugu yangu, ni kwamba majini hawapatani kabisa na baridi.
Yaani sehemu au nchi yenye baridi kali, basi ni nadra sana majini kuishi huko. Majini wanapokutana na baridi kali huwa kama ndege. Sehemu ikiwa na baridi kali wanajifia hovyo hovyo majini. Hivyo ndiyo staili yao, hawawezani kabisa na baridi. Na hii ni kwa sababu ya maumbile yao. Maumbile yao yametokana na moto. Kama tunavyojua, moto na maji havipatani, havikai kabisa sehemu moja. Hivyo Artham aliumia sana kutokana na chumba kile kuwa na baridi sana, na hii imethibiti kuwa hata huku duniani nchi ambazo zina baridi kali ni nadra sana watu wa nchi hiyo kupatwa na maradhi ya majini, hasa hawa majini wanaopanda vichwani ni mara chache sana kuwakuta katika ardhi zenye baridi. Ndio maana hata ukichunguza nchi nyingi za magharibi, namaanisha nchi za Ulaya zenye baridi kali na barafu, ni nadra sana kumpata mtu mwenye mashaitani, na nchi nyingi za Uarabuni na za Afrika wengi huathirika na majini, kwa kuwa nchi hizi nyingi ni rafiki sana na mazingira ya majini, kwa kuwa ni za joto na wao hupenda sana mambo ya joto. Kwa nchi kama hizo zinakuwa zina majini wengi sana kwa sababu ya lile joto husika ambalo linakuwa hupatikana katika nchi hiyo. Ndio sawasawa leo ukaita Dar es Salaam, huwezi ukaifananisha na Njombe, Iringa, huko Mbeya, Moshi, Arusha. Haiwezekani. Majini wa Dar es Salaam watakuwa ni wengi kuliko majini wa mikoa yote, kwa sababu wanafata mji wenye joto. Mji mwingine wenye joto ni Zanzibar. Zanzibar kuna joto asili ya maji, kuna joto joto kule, na ndio sehemu ambako majini wengi wanapatikana. Mji mwingine wenye joto ni Tanga. Tanga kuna asili ya joto sana, na kweli Tanga hupatikana majini wengi sana, lakini mikoani humo majini ni wachache kwa sababu hakuna athari za joto. Basi wakati Artham yupo kwenye wakati mgumu, anapigwa na baridi, ndipo Gharnush akaja kwa Ozi na kumlaumu juu ya hili jambo analolifanya. Kisha akamwambia Ozi, hiki kitendo unachofanya cha kumwadhibu Artham kwa kiwango hiki sio kizuri. Kumbuka huyu ni binti mfalme wa Ruhani mwenyewe, akisikia unadhani atakuelewaje? Ozi akasema, huyu ni msaliti, tena nampa adhabu mara mbili. Kwanza hilo atambue amenisaliti kwa Malilo, pili anataka kutoa siri zetu kwa akina Nairi. Unadhani kama asingekutana na Fatan ingekuwaje? Hapa hawezi kutoka mpaka kifo chake kimkute hapa hapa. Basi Gharnushi akamwambia, hapana, usifanye hivyo, nakusihi mtoe, kisha tumpeleke kwa mfalme Ruhani, tumweleze makosa yake, na yeye ndiyo atajua hukumu yake, vinginevyo ni hatari uifanyayo hii. Ozi aliamuru Artham atolewe kwenye kile chumba cha barafu, lakini hali yake ilikuwa mbaya, hata rangi ilishaanza kubadilika. Ozi akamwita kuhani mkuu na kumweleza kilichojiri. Kumbuka kwamba kuhani mkuu ndiyo mtoto, ndiyo baba wa huyu Artham. Kiukweli kuhani alikuwa hapendezewi na mambo anayoyafanya Ozi, ila hakuwa na namna kwa sababu ya mamlaka alionayo Ozi kwenye himaya yao, na mambo yalokuwa yanamkera zaidi yule kuhani hasa ni uchokozi. Ozi alikuwa ni mtu mchokozi sana, ambaye haishiwi na uchokozi, haishiwi na vimbwanga vya matatizo. Uchokozi anaofanya ulikuwa ni pigo sana kwa kuhani, alikuwa hapendi sana mambo hayo.
Na haswa uchokozi wake dhidi ya akina Nair. Kuhani anaujua uwezo wa Nair, kuhani anaujua uwezo wa akina Nair, na naye hofu yake kubwa haikuwa kwa Nair, bali aliwahofia sana Subiani, maana nchi ya Subiani ndio walikuwa na hatari, na anajua huyu kuhani kwamba nchi ya Subiani ndio wameungana na kina Nair. Kwa hiyo kuhani hakuwa anaogopa sana kina Nair kwa sababu alijua uwezo wao ni wa kawaida, lakini alijua wameungana na nchi ya Subiani. Uwezo wa nchi ya Subiani ni mkubwa sana, kwa uwezekano wa sisi kuangamia kama Ozonia tunaweza tukaangamia wakati wowote kulingana na ukubwa wa uwezo wa kina Nairi kuungana na nchi ya Subiani, tena pamoja na kina Maimuna, maana anajua mtiti wao pindi wakianzisha balaa lao. Hivyo kuhani naye alimlaumu sana Ozi, japo alimuona na Artham naye ana makosa, lakini alimlaumu zaidi Ozi kwa kuwa anafanya mambo bila ya kufikiria athari ya baadaye itatokea ni kitu gani. Yaani huyu alikuwa hafikirii baadaye nini kitakachotokea, yeye alikuwa anakurupuka tu. Basi ndipo kuhani mkuu akasema, Artham ameathirika sana, mpeni unga wa Khaizarani ajifukize na nyingine anywe, kisha mumpake mafuta ya Rwanda. Allahu akbar! Kumbuka kwamba Khaizarani ni moja pia ya dawa zingine ambazo hizo unatumia unga wake tu. Khaizarani ni hatari sana. Ulamaa wanaelezea, wanasema nabatu aswa Musa kama huwa maarufu fil Iraqi bismi shajaratul Khaizarani, mti ambao uliweza kutoa fimbo ya Nabii Musa, ukienda katika nchi ya Iraqi unajulikana kama shajaratul Khaizarani. Lakini akasema wafi Misra shajaratul Ausaj, ukienda Misri mti huu unajulikana kama shajaratul Ausaj. Lakini wafi Damashki, na katika mji wa Damashki unajulikana kama shajaratul Hadhi, shajaratul Hadhi. Kwa hiyo mti huu ni mti una tiba za ajabu vibaya mno. Mti huu ni mti wenye tiba kali nzuri mahsusi vibaya mno. Lakini kumbuka kwamba mti huu ambao ndio shajaratul Khaizarani ndio mti ambao unachanganywa na dawa takriban aina 7, na ndio mti ambao huo niliokuwa nimekuelezea kwamba ni mti ambao ndio Nair nani yule Ozi alitoa ile dawa baada ya kumkuta Yusuf Shah amechoka, naye akamhurumia, akamuonea imani, akatoa dawa yake kidogo akamnywesha, ndio pale Yusuf Shah akaanza kupata nguvu. Hii dawa inajulikana kama shajaratul Khaizarani au shajaratul Hadhi au shajaratul Ausaj. Ni dawa nzuri na ni moja kati ya nabatu aswa Musa. Dawa hii inapatikana katika nchi kama ya Kongo pia, hata ukienda Msumbiji dawa hizi huwa zinapatikana. Dawa hizi ni nzuri sana, mujarrab sana, na hata Tanzania zipo baadhi ya sehemu unazipata tena kwa wingi kabisa. Walillahi alhamdu, ni dawa mujarrab sana. Basi hizi ni dawa maalumu sana na huwa zinatumiwa hasa kwa mtu aliyeathirika na nguvu za kijini, kichawi au kijicho. Na unapopata dawa hizi, basi sihiri haiwezi kukaa mwilini, haiwezi kabisa kudumu mwilini mwako. Hata maradhi ya kudhoofu mwili pia hayawezi kusumbua kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa alipoitoa ile dawa ya Khaizarani, aliposema apewe Khaizarani, pale pale wakaja majini ambao ni wasaidizi wa yule kuhani, basi wakatoa ile dawa inayoitwa Khaizarani kwenye mafuta ya nazi. Dawa ya Khaizarani, dawa nzuri sana, walillahi alhamdu. Dawa hizi ukitaka kuzipata pia zipo zinapatikana, ni nzuri kidogo, nzuri sana, lakini kidogo upatikanaji wake huwa ni wa shida. Lakini mimi nashukuru Allah ninazo, na mara kadhaa nimekuwa nikiwapatia wagonjwa wangu na wanazitumia, na wengi wanazisifu na kuzikubali na kuamini kwamba ama kweli duniani dawa zipo, haswa kwa wale wenye mashaitani mabaya na aina ya maradhi tofauti tofauti yasiyoeleweka. Basi Wakatoa Shajaratul Khazarani wakachanganya na mafuta ya nazi, wakawa wanampaka mwili mzima, na nyingine walimtilia kwenye maji ya vuguvugu akanywa. Sasa baada ya kama dakika 30 hivi wakamuingiza kwenye chumba maalum akapumzike katika hicho chumba maalum, huku wamemwekea ulinzi mkali, ni kama vile alikuwa yuko gerezani hivi. Lakini hali yake haikuwa nzuri sana. Baada ya wiki moja ndipo hali yake yani ilikuwa mbaya, lakini baada ya kutiwa ile dawa hali yake ikaanza kurudi taratibu taratibu. Baada ya wiki moja alirudi kuwa fiti kabisa na akawa barabara, yani ndani ya wiki ile dawa ilimpeleka taratibu taratibu mpaka wiki moja kuendea katika wiki ya pili, ndipo akaanza kuwa safi kabisa, akawa mzuri, akawa freshi na akapona kabisa yale maradhi yake. Kisha kuhani mkuu wa Ozonia akasema, ni lazima tumchukue Artham tumpeleke kwa mfalme wa Ruhani tukamshitaki huko. Basi alitoa ushauri ule kwa kuwa alimuonea huruma Artham na alijua kabisa kuwa akiendelea kuishi pale Ozi anaweza kufanya lolote la kuweza kumdhuru yule Artham. Kwa hiyo maneno yale yalisababisha yule aweze kupelekwa kule kwa ajili ya kushtakiwa ili awe amepatiwa nusura. Basi bahati nzuri rai yake ikakubaliwa na wote, ndipo wakamchukua Artham wakampeleka kwa mfalme wa Ruhani ambaye ndiyo baba yake yule Artham. Basi alipopelekwa pale akasomewa mashtaka yake. Aliposomewa mashtaka sasa anasomewa Artham. Sasa hebu turudi tukiachana na huko upande wa akina Nair, huko upande wa akina Nair maandalizi ya sherehe ya Ghabut yaliendelea. Tuachane na huku kwa Ozi kidogo na kwenda kusomewa mashtaka kwa yule binti. Turudi huku kwa kina Nair. Huku kwa kina Nair maandalizi ya sherehe ya Ghabut yalipamba moto. Kila kona kulianza kuwekwa mapambo, na mapambo ya majini mara nyingi huwa ni madhahabu, lulu, almasi na madini mengine mbalimbali yaliyopo hupambwa katika sherehe zao. Madini mengine ambayo huku duniani bado hatujawahi kuyavumbua, lakini ujinini madini hayo yapo, ambao wao tayari wanayatumia. Basi kulipambwa kukapendeza, nguo za lulu na marjani ziliandaliwa kwa ajili ya Nair na atakayekuwa mumewe. Allahu akbar! Hakika furaha ilitawala kwa majini, majini wengi ilitawala furaha, lakini majini wengi wa nchi ya Nairi walitawala sana furaha, ila mambo tu yalikuwa tofauti kidogo kwa Nair. Nair mwenyewe alikuwa mnyonge sana, kila siku alikuwa analia, bado furaha alikuwa hana kwa sababu mumewe haonekani. Basi Nair mara nyingi alikuwa anapenda kukaa peke yake, hana la kufanya, mawazo ni mengi sana. Japo Fatan alikuwa anajitahidi kusogea karibu yake, akijifanya kumliwaza na kumtia moyo kuwa yeye atapambania kwa uwezo wake wote mpaka Yusuf Shaha apatikane. Kumbe ndiyo mnafiki na yeye ndiye aliyemficha Yusuf Shaha na kumuonesha barazuli mwenzake ambaye ni Oz. Basi kabla ya tukio, yani manake alikuwa amekusudia nitamleta Yusuf Shah, nitajitahidi kuhakikisha tutampata Yusuf Shah kabla ya tukio. Lakini Nair alikuwa kama hamuamini fulani hivi. Kwa hali hiyo ilipelekea Nair kupenda kukaa peke yake, kwa sababu hana anayemwamini na wala hana hakika kama Yusuf Shah atarudi. Sasa siku moja Nair akiwa amekaa kwenye kasri lake lililojengwa kwa vioo vitupu, akiwa anatazama samaki kwa nje, aliyakuwa ametulia sana, ndipo akaja jini yule Aliyempokea Artham kwa mara ya kwanza kabla ya kukutana na Fatan, kisha akamwambia, Malkia, nikuhudumie nini? Yule jini Nair akamwambia, niletee sharbati. Yule jini akaenda kuchukua kinywaji cha sharbati, kisha akamuuliza, Malkia wangu, bila shaka mgeni aliyekuja pengine amekupa taarifa iliyokupa faraja au amekupa taarifa gani? Kumbuka kwamba jini huyu alikuwa anaambatana na yule Artham kumpeleka kwa Nair, alafu ghafla akakutana na Fatan, kisha akaamua kumtupia yule Artham kwa Fatan ili Fatan ampeleke kwa Nair, lakini mambo hayakuwa hivyo. Sasa anamuuliza yule jini, bila ya shaka yule mgeni ambaye alikuja akaletwa na Fatan pengine amekupa jambo la kukufariji. Nair akashangaa akamuuliza, kuna mgeni yoyote amekuja hapa? Yule jini akasema, yes, malkia wangu, kuna binti alikuja kutoka Ruhani akasema ana ujumbe maalumu kukuhusu. Nilipokuwa namleta kwenye kasri lako ili aonane naye, ili uonane naye, basi nilikutana na Fatan, yeye ndiye alimpokea na akasema atakupa taarifa kwa niaba yako kwa kuwa ulikuwa umelala. Nair akamwambia, mbona sijapewa taarifa hizo? Je, wewe ulisikia walichokuwa wanazungumza? Yule jini akasema, kiukweli malkia wangu mtukufu, sikusikia walichokuwa wanazungumza, ila baada ya pale nilimsikia tu Fatani anawasiliana na Ozi, nikasikia kama anamwambia amdhibiti yule binti, lakini jina lake nadhani anaitwa Artham, yule binti anayetakiwa kudhibitiwa, kwa sababu yule Fatani alikuwa anamweleza Artham amdhibiti yule Artham. Baada ya hapo sikujua kinachoendelea. Basi Nair akamwambia, nimekusikia, unaweza sasa kwenda. Basi yule jini alipoondoka, Nair alimuita Fatan akamwambia, nina mazungumzo na wewe. Fatan akaja kwa ajili ya kuitikia wito wa Nair. Fatan basi Fatani akasogea na akasema, haya nakusikiliza ewe malkia mrembo Nair binti Qais. Nair akasema, kuna jambo nalihisi hapa, naomba ushirikiano wako. Fatan akamuuliza, jambo gani tena? Nair akasema, kuna mgeni alikuja kutoka Ruhani, jina lake anaitwa Artham, alikuwa na shida na mimi, akakutana na wewe, mukaongea, muliongea na baadaye akaondoka, hukunipa taarifa yoyote, badala yake umemwambia Ozi amdhibiti yule mgeni. Nataka unambie mgeni yule alikuwa anataka nini na kwa nini hakunifikia yeye wala taarifa zake, na kwa nini umwambie Ozi amdhibiti? Haya, sasa mambo yameanza kukaa tofauti. Kwa nini umwambie Ozi amdhibiti yule mgeni? Kwa nini? Kwa nini? Nair anataka kujua. Basi nini ambacho kinachoendelea sasa pale? Mgeni alikuja hajaonana na Nair, lakini Fatani kampokea na hakumpa Nair taarifa zozote. Lakini wakati huo alimpigia simu Ozi akamwambia mdhibiti huyo mgeni. Nini ambacho kinachokwenda kuendelea baada ya hapo? Fatani alitoa jibu gani? Na Nair alifanya nini kuhakikisha pengine anaweza kumpata yule mgeni? Nini kilichofanyika? Insha Allah utaendelea katika sehemu nambari 36, na hapo ndipo penye ladha na penye utamu mwingi ambao utakaokwenda kuupata ili uweze kujua msukosuko huu uliendelea vipi. Insha Allah kufikia hapo niseme kwamba usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Insha Allah ulikuwa nami ndugu yako Al-Akhi Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu kama Uncle K. Wal afwa minkum. Wassalam.
Wabarakatuhu.